Unajua kila mtu anang'ang'ania, nataka niwe mtume,
Some people are just clinging. They want to become an apostle.
nataka niwe nabii.
I want to be a prophet.
Sasa sikiliza, Biblia inasema wengine maongozi, wengine masaidiano, help.
Now listen. The Bible says, give others a leadership, others helping.
Yaani kuna watu wengine wana huduma za maongozi,
Some others have the ministry of leadership.
na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, masaidiano. Unajua waga tunaishiaga hapo.
We normally end there, you know.
Anasema nameweka nani? Mitume, manabii, walimu, matendo ya miujiza, karama za kuponya wagonjwa. Kuna wengine ambao hakika utamwombea mtu yoyote akapona.
There are others, surely you won't pray for anyone to be healed.
Umewekwa kwa ajili ya masaidiano tu.
You are there to help.
Yaani weka mikono, ikiwezekana ng'oa kabisa.
Lay hands, if possible, uproot. I uproot.
Mungu anasema mimi sijakuweka we kung'oa, we nimekuweka uwe wa masaidiano.
God said, you're not there to uproot. I put you there to help.
Kuna mwingine atanyanyuka, atashika microphone na kuanza kutabiri.
Someone rise and hold a microphone, begin to give a prophecy.
Mungu atakwambia sijakutuma we kutabiri.
I've not sent you to prophesy.
Nilikuwa naambiwa juu ya kijana wangu mmoja ambaye alikuwa anakuja anasikiliza sikiliza hapa, ghafla kichwa kikaruka akawa kichaa.
I told you about one of my boys who came here and they jumped up and down, later became mental.
Haya mambo ya kiroho usiende nayo mpera mpera, yatakupeleka mperere perere.
Don't rush with the things of the spirit.
Hey, wewe sisimka tu ukaangalia sasa Daniel ana umri gani na mimi na umri gani?
Just get emotional and ask, how's Daniel and me?
Kwa nini Mungu amemsaidia mimi?
Why God has helped him?
My friend, huwezi jua Mungu amenitoa wapi mpaka nikafika hapa.
Rafiki yangu, you cannot know where God took me from.
Safari yangu na Mungu imeanzia wapi mpaka nikafika hapa.
You don't know where my journey with God started from up to this point.
Wewe unaamka siku mbili tatu unakuja hapa unasisimka.
You just raised 2-3 days, you are coming here, you want to be emotional.
Ndugu zako watakuja wakufunge kamba maana utachanganyikiwa.
Your siblings will come to tie you up because you'll run mental.
Anasema wengine maongozi, wengine masaidiano, na zenyewe ni karama na huduma za Roho Mtakatifu.
It says, others leadership and others helping. These are also gifts and ministries of Holy Spirit.
Hasa ashumu huyu naye ambaye anatakiwa afanye masaidiano anakemea mapepo.
Now imagine the helper want to cast a demon.
Ndio maana mapepo mengine hayatoki.
This is why some demons can't go out.
Yanatokaje? Maana anayeongea anayo mamlaka. Mamlaka ina nguvu, inategemea na anayetoa hiyo mamlaka, kama ana hiyo mamlaka.
Authority has only give, I've only have power. It depends on the person who's giving that authority.
Naongelea vipawa na karama, sijaongelea kazi yote jumla kwenye mwili wa Kristo.
I'm talking about gifts and talents.
Yawezekana unaweza ukawa kabisa una huduma ya maombezi na manini, lakini ukaombea watu wakapona, lakini sio huduma yako.
It's possible you might be a person who pray for other people and they get healed, but that's not your ministry.
Kuna vitu vitakwama tu.
At some point, you'll get stuck.
Na utakuwa unaendelea kulazimisha tu.
You'll continue to force things.
Bwana aliniambia jana, nafikiri ni jana,
God told me, I think yesterday,
watu wanaofanya vitu visifanikiwe,
people who make things not to come to pass, if the ministry is a business, if it's what, it's because of two things.
kama ni huduma, kama ni biashara, kama ni nini, ni kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, yamkini wanafanya kitu kisicho sahihi.
The first, peradventure they are doing the wrong thing.
Yaani ukiona unafanya kitu hakitoi matokeo,
When you see something, there is nothing happening.
kama ni huduma haitoi matokeo, yamkini unafanya huduma isiyo sahihi.
If it's a ministry, nothing happens. Peradventure you are doing the wrong ministry.
Yaani sio hicho Mungu alichokutuma kufanya.
It's not what God sent you to do.
Lazima urudi kwa Mungu na kumuuliza Mungu, ni nini exactly umenisimamisha ili nifanye? Yaweza kuwa umeng'ang'ania jina la kitume.
It might be you want to have a name of prophet while you are an evangelist.
Kumbe wewe ni mwinjilisi, kumbe wewe ni nabii.
You are a prophet.
Hiyo ni sababu ya kwanza.
That's the first reason.
Sababu ya pili, kwa nini watu wengi kuna vitu wanavifanya na havina matokeo?
The second reason, why people are doing things, there's no result.
Akaniambia hivi, yamkini wanachokifanya ni kitu sahihi, lakini sio kwa njia sahihi.
God told me. Peradventure, what they are doing is the right thing, but not in the right way.
Umenisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Yaani inaweza kuwa unachofanya ni kweli kabisa, ni kitu sahihi.
You might, what you are doing is true. It's the right thing to do.
Umeitwa kama mchungaji, umeitwa kama nabii, umeitwa kama mtume.
You are called as a pastor. You are called as a prophet. You are called as an apostle.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini haukifanyi kwa usahihi.
God has put something inside of you, but you don't do it in the correct way.
Kwa unahitaji kujifunza njia ya usahihi ili kupata matokeo.